Hii hapa ndio takwimu nzima ya mapato katika msimu ulioisha. Kumbuka tumeweza kupata taarifa kutoka NBC Premier League, collection zote za mapato, yani gate collection, mapato mazima yaliyopatikana katika kupata mapato wakati mechi zinapopigwa, pesa iliyoingia. Sasa hapa nitakujuza mambo mengi. Kwanza, timu iliyoongoza ni klabu ya Simba ambayo imeongoza hapo ikiwa ina fedha imepata zaidi ya milioni 800,850,000, zote zimepatikana kutoka kwenye mapato katika upande wa geti. Inayofuata chini ni klabu ya Young Africans ambao wao pia wamepata milioni 825,065 miongoni pia mwa mapato, huku Tabora United pia ikiwa ni miongoni mwa timu inayofuatia ikiwa na milioni 200,200,000 na uchafu hivi kama 270,000, wao pia wanafuata kwa chini, ambapo inayofuata ni klabu ya Mashujaa. Mashujaa bana ni hatari sana katika ingizo la fedha zilizoingia. Mashujaa imechangia pakubwa, ambapo imekuwa nafasi ya 4 huku ikiwa imeingiza zaidi ya milioni 140,720,000 imeingiza hizo zote, na timu inayofuata ni Singida Fountain Gate ambapo kwa sasa ilipata kuingiza milioni 165. Nyingine ndio Dodoma Jiji, hao wameingiza milioni 126 na Geita Gold nao walipata kuingiza milioni 119. Pia Tanzania Prison nao waliingiza milioni 118, alafu Azam FC waliingiza milioni 116, alafu Coastal Union waliingiza na milioni 102. Basi tuendelee hapa Azam FC, basi wengine ni Coastal Union ambao wamepata milioni 100,500,000 katika mapato, alafu KMC nao wanafuata wakiwa wamepata milioni 76. Wengine ni Ihefu ambao kwa sasa wanafahamika kama Singida Black Stars, hawa wameingiza milioni 62, na wengine ni Mtibwa Sugar ambao hatunao tena katika msimu huu wameingiza milioni 51. Wengine ni Kagera Sugar pia ambao pia na hawa wamepata milioni 47, na wengine ni Namungo FC wakiwa na milioni 32. Walioshika nafasi ya mwisho ni JKT Tanzania wakiwa na milioni 32 katika mapato yote. Ukijumlisha hapo ni pesa kubwa sana ambayo imepatikana katika msimu huu mpya mwaka 2024 2025.